Karibu katika EJN TV. Ya leo nataka niweze kuelezea umuhimu wa tangawizi mwilini au faida za tangawizi. Umeona? Tangawizi zina faida nyingi. Sasa hapa mimi nitaelezea matumizi machache ya tangawizi au faida chache za tangawizi. Kwanza, huondoa sumu mwilini. Kwa kama una sumu mwilini, ukila tangawizi inasaidia kuondoa. Pia huondoa uvimbe. Kama una uvimbe, inflammations, inatoa. Pia huua virusi vya homa. Kama una virus ambazo zinaweza zikaleta homa, tangawizi pia inasaidia. Japokuwa sio kama ndio kuna virus zote. Ni selective, umeona? Pia huondoa maumivu ya koo. Kama una maumivu katika koo, chap inasaidia. Nyingine, hutibu saratani ya tezi dume. Kwa kama una nini zile? Una prostate cancer, inasaidia tangawizi. Pia husafisha damu. Kwa kama damu yako ni chafu, ukila tangawizi inasaidia kusafisha damu. Pia nyingine, husafisha utumbo mpana, large intestine, inasafisha. Pia huondoa gesi tumboni. Kwa kama una gesi, bado unajua gesi waga inakaga sana katika stomach, ina region nyingi nyingi. Kwa hiyo kuna region pale inaita pylorus. Unakuta gesi sana waga inakaa pale. Kwa hiyo unakuta sasa ukila tangawizi inasaidia kuondoa gesi tumboni. Japokuwa pia kuna dawa ambazo watu wanapiga kama magnesium manini ili kutoa gesi tumboni. Ila pia unaweza kutumia tangawizi kama moja ya alternative kufanya nini? Kutoa gesi tumboni. Pia tangawizi hii hapa, tangawizi inasaidia sana kupunguza kikohozi. Kwa watu ambao wana kikohozi, ukila hii tangawizi inasaidia kukata. Na pia tangawizi sasa inakuwa katika vinywaji, katika chakula ili kilete ile ladha, ile ladha. Kwa hiyo asante kwa kusikiliza. Leo nilikuwa naongea matumizi ya tangawizi. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike, usisahau kucomment. Asanteni.